RAMADHANI KAREEM ya Ramadhan, RAMADHANI KAREEM ya Ramadhan. Oh, tuheshimu mwezi wa Ramadhani, ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi wa Ramadhani.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Vipi hali?
Ah, safi kabisa.
Wema kabisa.
Kwema, sijui familia nyumbani.
Alhamdulillah, vipi mpotoka huko?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ipo safi tu.
Kijana kwa jambo kijana wako.
Jambo bwana.
Cha utundu, cha ukorofi.
Changamoto ile.
Niambie bwana.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mezani tumekuona shehe wetu.
Ndio.
Da, amani tuna furaha.
Shemeji na anaendeleaje nyumbani?
Shemeji ajambo.
Basi inshallah, kwa sababu nimekuoneni na mimi niko na haraka haraka. Kuna mtu namfuata kidogo, naenda kumsomea somea dua kidogo ameniita.
Sasa bwana, unakuwa siku zote kuna kuwaka moto ndio kwenye uhakika. Sasa kwa hiyo shehe huko kwenye dua huko lazima mpunga upo juu.
Sasa mpunga shehe wangu na Ramadhani.
Bwana. Ndugu yangu.
Sasa si jioni.
Hii jioni, hii jioni tena hii mchana naelekea hapo hapo tu hapo kwa mzee nani? Kwa mzee Matata.
Ah, sawa sawa.
Au mjui mzee Matata? Wema lakini jamani.
Wema.
Funga inasemaje?
Ah, funga ipo fresh.
Nafunga?
Tunafunga sisi.
Bwana, somo inapanda.
Sisi kufunga kawaida yetu. Kwa sababu sisi ni Waislamu, hatuwezi kuacha kufunga.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Sio nini msikitini? Jitahidi basi kuja hata msikitini. Basi acha mimi niwahi jamani kidogo.
She. Kuna jambo nimelikumbuka.
Ndio. Uliza.
Huyu dada yetu wa Aisha, mbona siku mbili hizi sijamuona? Na sio kawaida yake.
Aisha? Unamzungumzia Aisha? Aisha bwana, kuna matatizo kidogo nyumbani yametokea. Nilimwagiza.
Ah, basi shehe wangu mimi nashukuru bwana. Maana si unajua tena sijamuona kitambo sana.
Yupo ila atarudi. Nilimwagiza mama moja, mama anaumwa kule kijijini. Nikamwambia wewe Aisha, nenda nyumbani.
Basi sawa shehe wangu, dua ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu atamwekea wepesi.
Amina.
Ni kweli kabisa, ni kweli mnachosema. Inshallah yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Basi niacheni niende basi.
Sawa shehe wangu, Haina tatizo.
Tutaonana. Msikose kuja msikitini.
Haina tatizo.
Sasa wewe usikose kuja msikitini bwana.
Haya shehe, haina tatizo.
Haya.
Umeona dadangu? Yaani wewe kama unavyoona. Chumba iko hapo, chumba safi, chumba kimependeza. Na jinsi ulivyo, na kile chumba dada, chumba kina kila kitu mle ndani eh? Na yule na huyu mama mwenye nyumba alichoniambia yeye kwamba ana mpango wa kuweka wifi kila chumba. Kwa kodi yako ile ile.
Baba kwa chumvi wewe. Utachachua mambo ya watu. Mimi sawa, chumba nimekipenda na uzuri zaidi kuna utulivu. Nataka sehemu yenye utulivu na amani.
Kabisa kabisa. Sina nakuona muonekano tu unalipa.
Basi sawa, haina shida, mimi baadaye nitawasilisha kodi ya mwenye nyumba.
We, sawa. Utaleta hela ya kodi, kodi unajua shilingi ngapi?
Si 30,000, kwani kodi shilingi ngapi?
Sawa. Bado ya kwangu hapo.
Kwani mimi paka nyumba mwenye nyumba au chumba cha dalali?
Mama unasema nini? Hiyo kauli unajua sijaielewa. Unasema nini mama?
Na wewe unaumia unanichanganya, kuniambia sio kodi yako, kodi yako ya wapi?
Wewe mama, ngoja nikuelekeze ili uelewe vizuri. Sawa eh? Chumba kwa mwezi 30,000.
Ndio.
Miezi mitatu 90,000. Hela ya dalali 120,000 ambayo ni ya kwangu mimi 30,000.
Wewe ndio nani kwa jina lako?
Dalali Mangala aka Kinjunga.
Ulipo na wazazi wako jina lako?
Kwani wewe mama tunaangalia na majina au unataka chumba?
Yaani kwa dini yako na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uliofunga, wewe karibu funga yako kupitia batili unayotaka wewe, eh? Wewe hivi hujui kama nini hiyo kudai riba, maana hiyo ni riba unayotaka wewe. Eh, baba wewe, hujasoma chuo? Eh?
Sasa mama sikiliza. Sawa? Mimi nishakwambia na nimekupa maelekezo. Sasa hayo mengine yote yanatoka wapi?
Sio anatoka wapi? Mimi na dini yangu ninavyojua. Sasa sio dini yangu, hata kwa dini yenu kwamba riba ni dhambi na dini yako leo inakazania kweli riba ni dhambi. Ukizingatia na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani utaharibu funga yako baba.
Mama, mimi sikatai kweli, mimi nafunga, sawa eh? Na kweli mimi naswali ingawaje msikitini kwenda kwenyewe kwenda shabagala bagala, ila utambue kwamba mimi hii ndo kazi yangu. Unavyofikiri wewe mimi sawa, nafuturu nini jioni? Nakula nini daku? Na mimi kiwa hii ndo kazi yangu.
Riba itakupeleka motoni baba, unasoma msaafu wewe. Eh? Uko juu madrasa nini juzuu umekosa sasa kufunua funua kuangalia sijui nani ama swali alhamdulillah. Baba hebu acha tamaa kwanza.
Sikiliza mama, naona wewe chumba kimekushinda, sawa? Kwa sababu huyu mama kaniambia anataka aweke mambo ya wifi humo ndani na mimi na mpango wa kununua simu kubwa nitahamia mwenyewe.
Tusifike mbali. Chumba hakijanishinda. Baadaye pita pale kwangu. Kukupa simu yako. Sio shida.
Hayo ndo maneno. Bosi we, twende kidogo, twende kidogo. Mimi ndo nawapenda mabosi kama nyinyi. Yaani hapo mimi na wewe mkataba utaisha, wewe twende tu tukamalizane. Mbona mwenye chumba jisikilizwe kile?
Karibu. Karibu mdogo wangu.
Asante. Za hapa.
Salama.
Wewe. Si tuko poa tu, sijui nyinyi hapa nyumbani.
Namshukuru Mungu.
Vipi Aisha nimemkuta?
Aisha hayupo. Kaka yake kamrudisha kijijini.
Kijijini?
Ndiyo, mimi mwenzako kafanya sijui lolote. Huko kwenu sijui imetokea nini? Ndio alitokea huko kwenu ndio amefanya mpaka Aisha arudishwe kijijini.
Ina maana jambo lile tu limemfanya kaka yake ashindwe kuwa na imani na mdogo wake mpaka amue kumrudisha kijijini kweli?
Ndio hivyo. Ameshindwa hata kunisikiliza, labda hata hapo nimwambie, yani hakutaka hata kumsikia yeyote yule.
Vipi kuhusu yeye alivyoongea naye? Hakumsikiza hata kidogo?
Yaani hakutaka kumsikiliza yeyote, hata mimi mke wake pia hakutaka hata kunisikiliza. Kaamua tu kuchukua uamuzi huo. Eti kwa sababu anamharibia wazifa wake kwa hapa mtaani, kwa kuwa yeye ni shehe. Kaona tu anamchafulia jina, kaamua tu amrudishe huku kijijini.
Ila hata kama angemwelekeza kidogo kidogo, mwisho angeelewa kulikoni kwa kuchukua uamuzi wa kumrudisha Aisha kijijini. Sasa hapo atakuwa amelimaliza tatizo au ndo ameendelea kuliongezea tatizo?
Yaani hata mimi mdogo wangu nilijaribu kumuelekeza hivyo, lakini alishia tu kupayuka na kuendelea kufanya maamuzi yake aliyoyachukua. Inaniuma sana kukaa mbali na wifi yangu kwa sababu nilimzoea, nilikuwa naishi naye kwa upendo pamoja na yote, lakini sasa hivi niko peke yangu kama unavyoniona.
Sawa.
Lakini Zuu mdogo wangu, ngoja nikushauri kitu. Sasa hivi ushakuwa mtu mzima, kwa nini usiachane na hayo mambo ukamrudia Mola wako? Pia hata mama yako unamkosea. Jaribu kubadilika mdogo wangu, jaribu kubadilika, yaani jaribu kuonekana mtu wa tofauti na mwanzo. Nahofia kupoteza kama alivyopotea rafiki yako mpaka sasa hayupo hapa, kwa sababu tu ya mambo yenu mliokuwa mnafanya, yasije akakukuta kama aliyomkuta mwenzako.
Sawa, nimekuelewa, nitajaribu kuifanyia kazi.
Sio kujaribu kuifanyia kazi. Badilika mdogo wangu.
Sawa. Yeah.
Haya, sawa, karibu.
Hivi wewe nikuulize, una shida gani? Wewe Sele, si umefunga wewe? Yaani kabisa hadi kisamvu unadokoa. Wewe ni mtoto aina gani wewe? Kumbe babako alikuwa anaongea ukweli, wewe ufungi wewe.
Kwani mama nikionja upishi wako hapo kuna baya?
Umeonja upishi wangu? Wewe mume wangu. Wewe mume wangu nakuuliza wewe. Tena unajisifia mama kuonja upishi wako vibaya. Umenioa mimi wewe.
Basi nisamehe.
Hivi mtoto aina gani wewe? Eh? Hujui mwezi wa Ramadhani wala nini? Haya kisamvu ningepika nyama. Ndio kisamvu hicho kimekutoa roho. Sele usinitafute.
Yaani mama unaongea, yaani unaongea, yaani kuja tu hapo unaongea maneno kibao mamangu. Mbona unajaza watu mimi kusiongei? Kwani mimi numi kujaza watu?
Wewe sikiza. Hii nyumba sio ya kwako. Unajua tumejengaje? Nyumba yako hii. Haya, hiyo mijitu tulioijaza inakuhusu. Tulikuomba baba ila kula wewe. Kwa lini tulikuomba tunataka ila kula?
Kama hivyo mama.
Lini Sele wewe? Lini tulikuomba ila kula? Sasa na hili libaki humu humu ndani. Sijui tunaelewana? Ole wako. Sele, ole wako. Nilisikie nje. Nitakukata hii minywele yako hii Sele wewe. Nitakukata hii minywele mpaka utakuja utajuta. Yaani nakwambia utajuta wewe.
Sasa mama unazingua.
Unaniambiaje? Nazingua? Hivi wewe una akili timamu wewe? Nazingua nini? Sasa sikiza nikwambie, usijione una migoko ukahisi nitakuogopa. Kama wewe babako unaweza kumfua, wewe nani? Wewe nani nakuuliza? Ah, humu ndani nimechoka jamani, nitapata kansa ya koo mimi. Ah.
Mke wangu muda wote huu toka nilipokuagiza. Mke wangu, mimi lakini unajua hii inaitwa sachuri. Sachuri inasaidia magonjwa mengi, kiuno, kifua, figo, eh? Alafu unajua sisi watu tunasalisha tarawih unasumbua sana kiuno, unaona? Kwa hiyo ukipata vitu kama hivi wa barabara. Mke wangu, wewe ni mke wangu, utabaki kuwa mke wangu, ila najua binadamu anakuwa anakosea, sawa? Nakuja kujua na humu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wajibu kuombana nini? Msamaha. Kwa sababu tukiwa tunafunga alafu unakuwa na kinyongo na mtu, basi funga yako haiko sahihi. Yaani unakuwa unafunga alafu na kinyongo na kwa funga yako haiko sahihi kabisa. Umeelewa mke wangu? Nimejua nimekosea sana mke wangu. Najua nimekosea sana sana sana. Ila nakuomba msamaha kwa yote nimekufanyia.
Ndio mbona halina shida mume wangu. Mimi nimeshakusamehe zamani.
Kama unisamehe nashukuru. Nashukuru sana kama unisamehe mke wangu. Ila kingine najua kwamba sachuri kama nilivyokuambia inasaidia magonjwa mengi.
Mwanzo ameshaniambia nisinywe sasa hivi za nini?
Ah, basi kidogo tu. Kidogo tu.
Wezu. Zu. Wezu wewe. Kulikoni? Hivi nini? Umekaa kwenye mawazo mazito. Nini shida?
Hapana mama.
Hapana nini?
Wakati nakuona umekaa kwenye kiza kabisa. Nini shida yako?
Hapana mama, mimi niko sawa. Wewe kwa tu na amani.
Hivi umekielewa ulichokisema? Mimi nikiwa kama mama, naimfahamu mwanangu anaumwa, namfahamu mwanangu ana furaha na ana matatizo. Hali hiyo nayo, unaniambia mimi niwe na amani. Tangu lini ukatulia? Hebu niambie nini?
Ni kweli mama. Mimi siko sawa.
Sawa, uko sawa, ndo nataka nijue nini shida.
Aisha amefukuzwa.
Ule usemi unaosema mwenzako akinyolewa tia maji nywele zako na ujua. Kafukuzwa Aisha, anayefuata ni nani? Wewe. Ana watoto mmezidi, amsikila mwazini, amwasikila alasiri wala magharibi. Watoto gani?
Kwa hiyo mama, unafurahi Aisha kurudishwa kijijini na kakake, si ndio? Aisha yule bado mama binti mdogo sana. Inakuwaje aende kukaa kijijini? Kwanza Aisha na jembe wapi na wapi?
Kuna aliyezaliwa na jembe, si ndio? Kazaliwa tu ng'ana lima. Mji umewashinda. Watoto hamsikii, hamuelewi. Kwanza mimi nimefurahi sana kwa sababu yule ndo mwalimu wa wewe. Nimefurahi sana, sio siri. Alhamdulillah.
Asa mamangu, sikia nikwambie. Mimi mji haujanishinda. Wala Aisha mji haujamshinda. Ila mji umewashinda nyinyi. Na huyo kakake na Aisha ndio mji umewashinda. Wewe itabidi urudi kule kwa bibi kijijini ukalime, na mimi uniache hapa hapa na sitoki.
Kwa hiyo unanielekeza, unanifundisha au unanifokea? Kwanza unapoongea na mimi jifundishe kushusha sauti yako chini. Umeshasikia eh? Hakuna mzazi anayevumilia vitendo vya mtoto wake kuharibika. Aisha, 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 mimi sisikiki kama mama anasikika Aisha. Maana yake nini? Eh? Wewe sio msichana wa kupika, sio mtoto wa kuosha vyombo. Yaani wewe muda wote Aisha, Aisha, Aisha ni kitu gani Aisha? Kaendelee na shughuli zangu mimi. Tu mimi nikajua una nini? Upumbavu Aisha, Aisha. Kwanza nianguke tu na miguu yangu mibovu.
Mimi nasemaje? Nakaa hapa hapa na siondoki kokote, labda uondoke wewe. Mimi unaondoka, mimi unaniacha na nyumba. Unasumbuana tu.
Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani, ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani, ndio njia bora ya kwenda peponi. Miezi 11 unakula mchana, siku 30 za kushinda nini? Ewe mwanadamu, nini unafanya? Tambua adhabu kali za kungoja. Kufunga ni thawabu kwa Mola, na pia tutapata afya bora.